Haleluya! Ni wiki ya kina mama, ni wiki ya kina mama, ni wiki ya kina mama. Mgeukie mwenzako, mwambie ni wiki ya kina mama, ni wiki ya kugeuzwa, ya kufanya nia zetu upya. Yaliyotushinda tutayashinda katika jina la Yesu. Yaliyokushinda 2023, 2024 utayashinda, 2024 utayashinda. Yesu anafanya jambo jipya katika wiki ya kina mama. Liko jambo analifanya, uko mgeuko wa ajabu anaufanya jioni ya leo, anaufanya jioni ya leo. Yesu akugeuze, Yesu akufanye kiumbe kipya, Yesu akufanye kama anavyotaka yeye, akutengeneze, akufinyange, akugeuze. Kama unataka kurudi nyuma, akwambie sogea hapa, lazima usonge mbele, lazima usonge mbele, lazima uinuke. Mwanangu nakupenda, geuzwa, geuzwa tena, geuzwa, nakwambia, geuzwa mwanamke. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda Yesu. Yesu ni mwema. Nampenda Yesu. Yesu ni mzuri. Haleluya. Kama unaamini Yesu ni mzuri, punga mkono namna hii. Nakwambia Yesu ni mzuri. Nakwambia, narudia tena, Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Tusingeokoka wengine hapa, sijui tungekuwa wapi. Haleluya. Tusingeokoka wengine hapa, tungekuwa tunaitwa majina mengine. Wengine tuliitwa majina mengine, wengine tulikataliwa. Yesu akatukumbatia akasema sogea hapa. Wengine tulifukuzwa mbali, Yesu akatukaribisha. Ha, Yesu ni mzuri, nakwambia Yesu ni mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawapenda watumishi wa Bwana, ninalipenda kanisa la Bwana. Wa baba, narudia tena, ninawapenda. Wababa ninawapenda. Wababa mlioko mahali hapa tunawapenda, akina mama tunawapenda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti, samahani mwenyekiti.
Mbele. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu unaishi na kutawala milele yote, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio baba yetu. Kipindi hiki ni kipindi kizuri sana ambacho tunaenda kula na kunywa nyumbani mwako. Wewe umetuandalia chakula kitakatifu, si chakula tu cha mwili, bali ni chakula cha roho zetu ambazo tutakapokula hatutaona njaa tena. Karibu Roho Mtakatifu tusaidie. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe namna ambavyo unataka tuenende sawa sawa na neno, sawa sawa na mapenzi yako yaliyo mema. Baba, tumekubali. Tumekubali, tunajitiisha mbele ya uweza na neema zako, tukimtiisha mtumishi wako mahali hapa anapokuja kusimama. Yesu, simama pamoja naye. Yesu, simama pamoja naye. Tumemkubali, tumempokea, na umesema kila atakayempokea aliye mdogo wangu amenipokea mimi. Yesu, tunakupokea kupitia mtumishi wako katika jina takatifu la Yesu. Baba, upewe sifa kwa kuwa utakuwa katikati yetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Nyumbani mwa Bwana ni amani. Nyumbani mwa Bwana ni furaha. Nyumbani mwa Bwana ni ushindi tele. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo amani. Basi nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, uketie mahala pa juu, mahala palipoinuka sana. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu na utabaki kuwa Mungu siku zote milele. Wewe ndiye unayestahili kwa kila kitu. Unastahili kuabudiwa, e Bwana. Unastahili kutukuzwa. Unastahili kuinuliwa, mfalme wa amani. Tazama, ni wakati mwingine upendezao machoni pako Bwana. Jioni hii ya leo umenipenda mfalme wa amani, ukanipa kibali tena kusimama madhabahuni kwako ili kulisema neno lako, ili kukuinua wewe Bwana. Ninakualika mfalme wa amani, ninaalika nguvu na uwepo wako, Ninaalika uwezo wako Bwana uwe pamoja nami. Ninakuita ukatamalaki, mfalme wa amani, ukanitumie kama jinsi ulivyonikusudia, mfalme wa amani, maana wewe ndiye Mungu uliyenituma mahali hapa. Wewe ndiye Mungu uliyenipa kusudi kusimama mahali hapa, mfalme mwema. Ukafanye kinywa changu kikawe kitakatifu, kikayanene yale yaliyo matakatifu mbele za watu wako, kikayanene yale yaliyo faida kwa wanao, kikayanene yale yatakayotutoa hatua moja na kutupeleka hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ninakutukuza Bwana, ninalihimidi jina lako. Ninasema karibu sasa ukaseme na kanisa lako, ni katika jina la Yesu Mnazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamtukuza sana Mungu. Wapendwa, Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri sana. Pili, namshukuru sana Baba. Baba, asante kwa kibali hiki ulichoachilia juu ya wamama wiki hii na mamlaka haya makubwa ambayo umetupa. Ninakushukuru sana. Basi leo ni wiki ya wamama ambayo tuko nayo tangu siku ya Jumatatu. Wiki ya wamama ina kauli mbiu inayosema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hakika leo ni siku ambayo tunaenda kufanywa upya. Amina. Kauli mbiu hii inatoka katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Amina. Tukiangalia katika hiyo hiyo Efeso kuanzia sura ya kwanza. Kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 3. Mtume Paulo anasema na taifa la Waefeso. Amina. Taifa la Efeso walikuwa hawajamjua huyu Mungu aliye Mungu wa kweli. Anatumwa Mtume Paulo kwenda kusema na Efeso. Anaenda kuambia jinsi huyu Mungu alivyo mkuu. Anaenda kuwafundisha namna huyu Mungu anavyotenda mambo ya ajabu. Anaenda kuambia matendo makuu ya huyu Mungu. Amina. Maana hapo mwanzo walitembea katika sheria, waliishi katika maisha ya kuabudu miungu, waliishi katika maisha ambayo hawakumjua huyu Mungu wa kweli. Mtume Paulo anawapelekea habari, anaenda kuwaeleza habari hizi, anaenda kuwafumbua macho ili wamjue huyu Mungu wa kweli kwamba yupo. Haleluya. Ili wajue kwamba hiyo miungu waliokuwa wanaabudu haikuwa Mungu wa kweli, bali yupo Mungu wa kweli ambaye anaweza akawabadilisha wao wakatoka katika huko kuabudu miungu na wakarudi kumwabudu yeye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma, naomba mmoja anisomee Efeso 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Bwana asifiwe sana.
Efeso 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Naomba mmoja anisomee. Amen. Amina. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema yeye aliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu. Amina. Kwa hiyo huyu Paulo alitumwa na yule mdogo wa watakatifu. Mdogo wa watakatifu ni nani? Ni huyu Yesu Kristo. Alimtuma Mtume Paulo kwenda kuwahubiri Efeso, kuwapa hizi taarifa ya kwamba kumbe, anasema kwamba neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ila sasa kwa njia ya kanisa. Amina. Kwa hiyo kumbe wakati anawapelekea hizi taarifa kwenda kuwafumbua macho, kwenda kuangazia ufahamu wao ufunguke, wajue kwamba ipo hekima ambayo ni kanisa inaweza ikawaongoza. Amina. Bwana asifiwe. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hii hekima ya kanisa na mamlaka, hii nguvu ya Kristo na mamlaka yake ijulikane ndani ya roho zao. Amina. Mtume Paulo aliendelea kuwafundisha, aliendelea kuwaelimisha ili watoke kule walikokuwa wamfuate huyu aliye Mungu wa kweli. Amina. Na tukisoma Efeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Subiri hapo hapo. Anasema kwa hiyo ninawasihi, yeye aliyemfungwa katika Bwana alitumwa. Amina. Ufungwa wake ni kwamba alitumwa, aliwekwa ili aifanye hiyo kazi, na Bwana akawa kama vile sasa ni mfungwa katika Bwana katika kuitenda hiyo kazi ya kuwakomboa hao watu wa Efeso. Endelea. Waenende kama inavyostahili wito wao walioitiwa. Kwa hiyo kumbe wajue wa kwamba kumbe kuna wito wao walioitiwa, sio kuabudu hiyo miungu walioiabudu enzi zile, sio kuenenda namna walivyoenenda enzi zile, kwamba yupo Mungu ambaye anastahili kuabudiwa na kutukuzwa, si hiyo miungu yao. Amina. Tuendelee. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Amina. Waishi yale maisha ya kumpendeza huyu Mungu, waishi kwa kunyenyekea. Mungu Na yale mapenzi ya Kristo, jinsi Kristo anavyoenenda, hawa watu wabadilike ili waishi maisha ya Kristo. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alifanya hii kazi ya kuwafundisha hao watu wa Efeso. Amina. Aliwafundisha ili wamuelewe huyu Mungu, wa ufahamu wao ufunguke, wajue kutembea na huyu Kristo kama ipatavyo. Amina. Naomba unisomee mstari wa 17 hadi wa 22 wa Efeso hiyo hiyo. Wa Efeso 4 hiyo hiyo. 17 hadi 22. Tangu sasa msienende kama mataifa yaenendavyo, kwa sababu tayari mmeshafunguliwa ufahamu wenu, kwa sababu tayari mmeshaiona njia iliyo sahihi, ile ipasayo kutembea nayo. Amina. Bwana asifiwe. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Kauli mbiu yetu inasema na tukubali kufanywa wapya, tukubali kugeuzwa. Amina. Tuvue ule mwenendo wetu wa kwanza. Tunatakiwa leo tuuvue kama kanisa. Amina. Tuvue ule mwenendo wa kwanza. Tunatakiwa tutembee katika mafundisho yanayompendeza huyu Kristo. Tutembee katika mafundisho ambayo Baba yetu anatufundisha. Tutembee katika mafundisho yatakayotupeleka mbinguni. Bwana asifiwe. Kanisa, kuna mahali tumeshindwa kuishi kwa kumpendeza. Bwana asifiwe. Tumeshindwa kuishi kwa kumpendeza Mungu. Tunafanya mambo yasiyostahiki. Kanisani uvumilivu umekosekana. Kanisani upendo haupo. Kanisani unyenyekevu umekwisha. Bwana asifiwe. Tunaenda wapi wa Kristo? Tunaenda wapi tuliookoka? Wewe baba unaenda wapi? Mama unaenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunafuata mafundisho gani? Tumefundishwa. Wakati Paulo anawafundisha Efeso, walikuwa hawamjui kabisa Kristo, lakini wewe mwana wa Mungu uko hapa, umefundishwa siku zote, unafundishwa siku zote, lakini kanisa tumeshindwa kutembea katika njia itupasayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Tumekuwa tunafanya mambo ambayo ni chukizo kwa Bwana. Tutakuwa chukizo kwa Bwana mpaka lini? Kanisa tukubali kubadilika. Kanisa tukubali kugeuzwa. Siku ya leo kauli mbiu inasema kubali kugeuzwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutakapokubali kugeuka, tukamfuata huyu Kristo, tukamsikia anataka nini, wapendwa, tutamwona Mungu. Wapendwa, tutamwona Mungu. Tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Tutaona Mungu anatenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mkuu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Ukifuata njia yake, hakika hautahangaika. Hakika hautateseka ukimfuata Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo kanisani. Wewe baba jambazi uko wapi? Wewe mama mchawi uko wapi? Wewe mzinzi uko kanisani. Unajiamini nini wewe? Unajiamini nini jambazi? Geuka siku ya leo, badilika siku ya leo, inakupasa kubadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kunipa kibali. Gilgali ni nzuri. Wapendwa, nina ushuhuda kidogo. Nitaongea taratibu kidogo, ila hili naloongea Mungu ana ushahidi nalo. Nilikuwa nikiabudu kanisa la TAG huko kwetu, nikawa ni mzee wa kanisa. Nilisimama katika nafasi yangu, nilitumika kama jinsi Mungu alivyoniongoza nitumike. Nilikuwa nina mabinti wawili. Binti yangu mmoja, mambo ya vijana, kumbe amekurupushana huko na mwanaume ambaye ni mwanaume wa watu. Mimi sijui. Ikafika hatua mimi nafuatwa na yule binti, mke wa yule kijana, mama hivi na hivi hivi na hivi. Nikamwambia mwanangu, hayo nayo niambie, sawa, nimekusikia. Naomba kesho mje kanisani na binti yangu utakuja naye, tuje tuyaongee tuyamalize. Yule binti hakuja. Zikapita siku kama 2-3 hivi, yakaibuka mambo mengine, nikajikuta sina amani. Nikamfuata mchungaji, nikamweleza mwanzo mpaka mwisho kwa machozi. Mchungaji hakuna alilonijibu, alikaa kimya. Akaniambia hivi, utakuja kesho na binti zako muda fulani kanisani. Akasema sawa. Muda umefika, nikamwambia binti yule mkubwa, usiende kazini, naomba tuende kwa mchungaji. Akatii. Tukaenda. Nimefika pale, kaanza kuongea mchungaji, akaongea akaongea, kaongea na mabinti kwa kufoka hivyo hivyo. Hatua ya mwisho mchungaji ananiambia hivi, kwanza haustahili kuabudu hapa. Kwa sababu mabinti zako wamefanya mambo ya ajabu. Haustahili kuabudu hapa, na ikiwezekana uniambie unataka kwenda kanisa gani nikutafutie. Kwa namna nilivyoumia, nilipiga magoti na tambaa namlilia mchungaji, mchungaji, hili ni kosa la mtoto, maandiko yanasemaje? Yawezekana kweli mchungaji, mimi naweza nikamtuma huyu mtoto? Naomba usinifukuze, naomba usinifukuze. Hapana, haiwezekani. Baada ya hapo nikatoka nikaenda nyumbani, nalia nalia. Mungu aliyemleta huyu mama nyumbani kwangu, mimi sikujua ametokea wapi. Elena Marco kaja, unalia nini? Nikamweleza, akasema kweli kabisa, kweli. Mama mchungaji anasema usipowafukuza hili kanisa itakuwa ndo tiketi yangu ya kurudi kwetu Bukoba. Nalia, nalia, nililia. Akaongea sana, nikamwambia hivi, lakini Mungu ameniambia hivi, niombe tu rehema, niombe rehema tu, nisifanye maombi mengine. Akasema basi, tukashindana, akaondoka. Baada ya siku mbili nikaitwa tena hapo kanisani. Ameita viongozi wake, Afika pale, kumbe wamemshauri, wamemwambia mchungaji, umefanya makosa, mtu hawezi akafukuzwa hivyo, kwanza kosa sio lake na mtu hana kosa, hajawahi kutenda kosa hata siku moja. Hamna mchungaji. Nikaitwa nikaenda. Wakaongea hapo, wakaongea, ananiuliza eleza ilivyokuwa. Nikamwambia mchungaji, nilishaeleza, naomba tu maamuzi yatoke. Basi sisi tunakufanyaje? Tunakutenga miezi 3. Nikamwambia mchungaji, sawa. Nilitumikia miezi 3 nikiwa namuuliza Mungu, kwa sababu ilifika hatua kila nikiingia kanisani maombi yanagoma, siwezi kuomba. Kila nikifanya hivi, nikisimama ndani mwangu kuomba, maombi yanagoma. Nikasema nipate wapi amani? Nilitumika hiyo miezi 3 nikamaliza. Siku ya kumaliza miezi 3 nilikuwaga nimeweka naziri ya tofali 50 kanisani. Nilibeba zile tofali 50 nikapeleka kama leo Jumamosi, kesho yake Jumapili nikaamka saa 12 nikaenda kanisani, nikafanya usafi, nikafagia, nikafanyaje. Baada ya hapo ndo siku ambayo nilikuja kujiunga Gilgal. Baba, asante. Asante Baba. Nilikosa amani. Nilikosa amani. Nikawa natembea kabisa nalia wakati mwingine. Lakini nilipofika Gilgali mahali hapa, wale mabinti zangu aliyokuwa anasema wameaibisha kanisa, wameshaolewa wote, mpaka sasa wako majumbani kwao. Namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu wa Gilgali. Kweli Mungu hapa ni mwaminifu. Ndio maana nasema wapendwa, tukitembea katika njia sahihi lazima Mungu aonekane. Hakuna siku mimi nilitegemea mume wangu ataokoka. Hakuna, never. Ilifika hatua nikachoka kuomba, nikamwambia Yesu, huyu mtu simuwezi, shughulika naye mwenyewe. Lakini ona muujiza Mungu alionifanyia. Mtu anaenda kuongoza sala ya toba usiku saa 9. Anakuambia nimeitwa. Anaenda. Kwa sababu nilikubali kugeuza nia yangu. Nilikubali kujiachilia kwa Bwana. Nikasema msaada duniani sina, ila nimtazame huyu Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu u wapi? Niliuona kwa Bwana. Mungu alinitendea mambo ya ajabu. Mungu alitenda. Baada ya siku chache, yule mzee wa kanisa mwenzangu ananifuata. Hivi unajua mpendwa, rudi basi. Nikamwambia hivi, nilienda kutafuta pale ambapo amani yangu ingerudi. Ndo nilichomwambia. Ndo nilichomwambia. Kwa hiyo tukubali, tuache lele mama, tuache longolongo. Amina. Tuache kubembelezana. Tunatakiwa tukubali kuwa watii, tukubali kuwa wanyenyekevu, tuzifate zile njia ambazo tunastahili kutembea nazo. Amina. Tutakapotii, Mungu hataacha kututendea. Mungu atatenda.
Siku zote Mungu wetu anatutakia mema. Anatutakia mema siku zote. Bwana asifiwe. Tukubali kugeuka ili tutengeneze na Mungu. Tuache michanganyo. Tuache michanganyo. Naomba moja nisomee Wafilipi 2:12 hadi 13. Mungu anatupenda kuliko jinsi tunavyojifikiria. Amina. Tutimize wokovu wetu kwa kutetemeka. Tusiwe walokole wala shalasha. Tutimize huu wokovu wetu kwa kutetemeka, kwa kumnyenyekea huyu Mungu. Amina. Sio yule Bwana Yesu asifiwe, huyu ameokoka. Hapana. Tunaishije huko nyumbani? Tunasomekaje? Matendo yetu yakoje? Vijana, mgeuke. Mambo ni magumu kijana. Kijana wa leo mambo ni magumu. Kijana, usipogeuka ukakubali kutembea na huyu Kristo utaishia pabaya. Mambo ni magumu sana kwa vijana. Mambo yamekuwa ni mengi ya ajabu, ya kutisha kabisa. Amina. Tukubali kugeuka. Tukubali kubadilika. Tumekuwa walokole majina. Tumekuwa walokole. Mama unamkuta nyumbani kwake ana mtoto wake, mtoto wake pumbavu, mshenzi wewe, mjinga wewe, haipendezi. Huyo mtoto unapomwambia mshenzi umemfundisha kutukana. Kesho atakutukana, halafu utamwambia nani kakufundisha kutukana? Kumbe umesahau wewe ndio unamfundisha siku zote. Tutembee katika njia zitupasazo kutembea nazo. Tukubali kugeuka. Tukubali kugeuka wapendwa. Tutakapogeuka tutabadilisha hata hawa wengine. Tutakapogeuka tukakubali kujitisha mbele za Bwana, tutapiga magoti, tutamwambia Mungu, tazama hawa vijana wetu wa Tanzania. Tutamwambia Mungu, tazama, tazama baa la njaa limetokea. Tutamwambia Mungu, tazama hili gonjwa. Mungu atasikia tukikubali kugeuka. Wapendwa, tunatakiwa tukubali kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka Jumapili pastor alifundisha akasema, hatukubembelezi wewe, kama bado unataka mambo ya huko duniani nenda. Tutabaki na wale ambao wanamtaka huyu Kristo afanye kazi ndani yao. Siku ya leo tukubali kugeuka. Wapendwa, tukubali kubadilika. Tukubali kubadilika. Tukubali kubadilika. Hapo ulipo simama, twende tukamwambie Mungu tunatamani kubadilika siku ya leo. Bwana asifiwe. Tutafakari. Tutafakari ndani ya nafsi zetu kwamba ni wapi umesimamia, kwamba uko wapi wewe. Yanipasa kubadilika sasa. Mwambie Mungu, yanipasa nibadilike. Nimeenda kinyume na wewe muda mrefu. Nimekutenda dhambi Bwana. Jioni ya leo niko mbele zako. Naomba nipe neema ya kubadilika. Nipe neema ya kufanywa upya. Nifanye upya Jehova.
Basi twende mbele za Bwana. Kila mmoja ataomba kwa maneno yake. Baba, katika jina la Yesu Mnazareti uliye hai, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Baba unayestahili kuabudiwa, wewe ndiye Baba unayestahili kufuatwa kwa lolote. Baba, tazama wanao jioni hii ya leo, tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme mwema, tukiwa na mioyo ya unyenyekevu mbele zako, tukiwa na mioyo ya unyenyekevu Baba, tunaomba utubadilishe, tunaomba utubadilishe, utufinyange tena jioni ya leo, utufinyange tena Mfalme wa amani. Kanisa tumeenda kinyume na wewe, kanisa tumekutenda visivyo.